Serikali imeanza kukutana na wadau wa biashara ya silaha na wamiliki wa silaha nchini ili kujadili sheria mpya ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015. David Ramadhani anaarifu zaidi.
Sheria hiyo mpya inakusudia kusaidia kudhibiti mambo mbalimbali ikiwemo leseni, umiliki, usafirishaji nje silaha, uingizaji silaha na uuzaji wa silaha. Ili kuhakikisha kila mmiliki anafuata matakwa na maagizo ya sheria hiyo, serikali imesema hivi karibuni itatoa agizo la kuwataka wamiliki wote wa silaha kusajili upya silaha zao, na atakayeshindwa kujitokeza atakuwa amepoteza sifa za umiliki.
Kwetu nchini zile silaha ambazo zimezagaa zinahatarisha usalama wa wananchi na mali zao. Lakini vile vile ukiangalia maeneo yaliyotuzunguka, kwa kweli ukiangalia nchi nyingi zimezunguka, kutokana na hizi silaha ndogo ndogo kuenea bila kudhibitiwa, zinakuwa na athari kubwa sana katika nchi zinazozunguka, na utaweza kuona matatizo yakitokea kwenye nchi zao kule, wakimbizi wote wanakimbia kwetu.
Sheria ambayo imekuja kudhibiti matumizi ya hizi silaha nyepesi na risasi, kwa maana kwamba watoto ambao wanazimiliki sasa hivi silaha watakuwa wanazimiliki kulingana na matakwa ya sheria hiyo. Nani anazimiliki, ana sifa gani, na anatakiwa aombe kumiliki.
Sheria mpya ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 inakusudia kuziba baadhi ya upungufu uliopo katika sheria ya zamani, hasa katika maeneo ya kutoonyeshwa kikomo cha umri wa kumiliki silaha, kutoainishwa vyema silaha zinazoweza kumilikiwa na raia, kuziba mianya ya kuingiza silaha bandia. David Ramadhan, Channel 10.